Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Maimartha ameweza bwana, kama nilivyokuambia siku ya jana alifanya interview, ameweza kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na Haji Manara na Zailisa. Sasa issue nyingine ambayo Maimartha bwana akaizungumzia ni issue ya Zailisa kujitapa mitandaoni kwamba waga anavaa nguo za bure. Waga anavaa nguo za bure kwamba kuna watu ambao wanafanya nao kazi ni wauzaji wa manguo, so waga anavaa nguo za bure, na Haji Manara hajawahi kumnunulia nguo hata moja toka wameingia naye kwenye ndoa. Ambapo Zailisa alisema hivyo katika kumjibu Haji Manara baada ya Manara kusema kwamba ulikuja kwangu huna hata nguo, unavaa vipedo, huna hata NIDA, huna passport, huna visa, huna chochote kile. Mimi nikakuhangaikia kukutafutia kila kitu, alafu leo unaniambia eti sidindi. Ilikuwa ni ujumbe wa kwake Haji Manara. Sasa Maimartha ameweza kumchana Zailisa kwamba star kama Zailisa anasema eti yeye anavaga nguo za bure, ni aibu kweli kweli.
Kwa mtu kama kaka yangu Haji Manara kuishi na mwanamke ambaye humnunulia hata doti ya kitenge ni mtihani mkubwa sana. Aibu kubwa sana, mtihani naweza kusema kwa ustaarabu, mtihani mkubwa sana. Na hii inapelekea mwanamke kuwa na tabia za ovyo ovyo. Tabia za ovyo ovyo. Na pia star kama Zailisa kujinadi mtandaoni eti kwamba yeye anavaa nguo za bure pia ni aibu. Zailisa kukutana kwake na Haji Manara, tayari Haji Manara ni kama mgodi. Kwa hiyo angetakiwa kutumia akili ya pili. Bado unaendelea kuvaa nguo za bure, yaani unazungumzia bure. Vipi kuhusiana na yale madili mliokuwa mnasaini mikataba? Ina maana yeye alikuwa hapati hela. Mara kadhaa wanahabari mmeitwa, mmewekwa mezani. Kaka yangu akijitapa kwamba yeye ni balozi wa makampuni makubwa makubwa, kwa hiyo halipwi hela. Basi hata kama analipwa anaondoka nazo. Basi hata kama alikuwa anaondoka nazo, sio alikuwa anaenda na Zailisa. Kwa hiyo Zailisa pale alikuwa anaenda kutembea tu.
Huyo ni Maimartha Jesse, na huyo akasema kwamba kwani jamani, Zailisa si kamaanisha kuwa zile nguo expensive za Ana Collection na sehemu zingine alikuwa anazivaa kama barozi ili atangaze, au anasema na sio kwamba eti alikuwa ananunuliwa na Manara kama wengi wanavyodhani, au mimi ndo sijamuelewa Zailisa. Of course nadhani ndo alikuwa anamaanisha hivyo. Huyu akaja akasema upo sawa kabisa, Manara hakuwa na ubavu wa kumnunulia nguo ya milioni 2 mpaka 5 Zailisa. Yakasa kwamba amesema hadi zile za 25,000 anazouzaga Chris pia hajawahi kumnunulia. Huyu akasema kwamba ulielewa vizuri kabisa, ndio maana Gigy Money akisema kwamba ndio maana Gigy Money akasema hiyo ni uathirika. Huyu akasema pia kwamba mimi nakupenda sana Mai unavyoongea.